Tuvuke kaunti ya Machakos ambapo sekta ya maji katika kaunti hiyo imekumbwa na mgogoro huku wafanyakazi wakitishia kugoma katika muda wa saa 24 wakidai kuwa mpango wa kufutwa kazi kwa wafanyakazi au kuzingatia utaratibu ufaao, hali inayotishia utoaji wa huduma. Wakiongozwa na kaimu katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa sekta ya maji Matilda Kimeto, wafanyakazi hao walisema kuwa serikali ya kaunti inanuia kuunganisha kampuni sita za maji kuwa taasisi moja, hatua wanayodai ni kinyume na taratibu za kitaifa na kwamba inakiuka maagizo ya mahakama pamoja na ushauri kutoka kwa wadhibiti. Chama hicho sasa kinataka wafanyakazi 1,000 kutoka kampuni hizo sita za maji walioachishwa kazi warejeshwe.
Some of the employees of these water companies have arrears in salaries running for 6 months. We cannot continue with this. Wavinya Ndeti must be stopped. We are wondering what is happening in Machakos. Wavinya Ndeti is overstepping her mandate. She is the governor, we respect her for that. But she must respect the regulations, she must respect the rule of law, she must respect the regulator advices. Simple. If she does not reinstate those staff within 24 hours, we are planning to do a picket in Machakos County to mobilize all our members together with the community in Machakos to demand for reinstatement of all those staff.